Kwa kweli, kwa kujiuzulu ndugu Simai, waziri wa mamlaka mji mkongwe na utalii, ni kitu ambacho nimekisikia ghafla jana usiku, na mie kimenishtua kujiuliza kwa namna alivyo Simai na namna alivyokuwa very close na mteule wake, ni kitu ambacho kutokea kwake lazima watu wajiulize mara kumi, kuna nini hapa? Sasa tatizo lililopo, sisi wanasiasa au baadhi ya waandishi wa habari hawataki kuspeculate ukweli hasa. Simai hakutamka kitu kilichomfanya, na kafanya vile kwa sababu ya kiapo cha uwaziri aliopewa. Hana haki ya kutamua, na kama sababu alizomfanya Simai ajiuzulu kutangaza, ilikuwa Ikulu yenyewe itangaze kwa nini kajiuzulu. Na hiyo ni sehemu ya demokrasia. Unaweza kujiuzulu kwa sababu ya sababu unazo ambazo zimekukera, unabidi uache, au ukaona nimechoka tu kufanya hii kazi ya uwaziri, akaamua kujiuzulu. Lakini lazima ile there is something behind, kuna kitu, na kwamba tukijidai kukificha ficha, tukijidai kujificha ficha, haitakuwa waziri mmoja kufanya kile, haitakuwa kabisa, kwa sababu naamini mie kwa rohoni mwangu wako wanaoamini kufanya hivyo wana hofu na wasiwasi. Mwenzako kishatoa hofu, kwa sababu ni sehemu ya demokrasia. Kama umekubali kuchukua uwaziri na kujiuzulu, pia ni sehemu yako ya demokrasia. Lakini nani ataitafsiri kwamba ile ni right yake? Sasa hivi tayari watu wanaokuwa wachumia tumbo wataanza sasa kutafuta hoja za kijinga jinga, kuwaingiza katika mtandao wa watu bila kutafuta fact yake ni kitu gani jambo kile kilichofanya kikatokea. Lakini ni jambo lina maana, na mimi nina imani si muda mrefu watajitokeza wengine. Kwa sababu ya nini? Kuondosha ile hofu. Unajua demokrasia ni freedom ya mtu kuweza kusema kile alicho nacho bila kuhofu. Lakini vitisho, kitu kinachowaumiza watu sasa hivi ni vitisho au kupikiwa majungu, kuonekana kwamba wewe unampinga mkubwa. Nampinga mkubwa vipi? Napinga jambo la serikali na mimi ni sehemu ya serikali kama mwananchi. Naona jambo silo, nayo haki ya kukosoa. Yako mambo ambayo yanamkifu. Anakaa ofisi ya waziri kama si yake, yuko katika ofisi hofu kila wakati, anaogopa asije akaitwa akafukuzwa au akafanywa jambo baya lolote. Kafika mahali kaona kungoja kufukuzwa si vizuri, bora njiuzulu. Kajiuzulu, alhamdulillah. Mheshimiwa Rais ana nafasi sasa hivi kumchagua waziri mwingine ambaye anao watu bado baraza la wawakilishi, wajumbe wako backbenchers wengi tu, na watu wana experience kwa mawaziri. Anaweza kuwachukua wa CCM, anaweza kuwachukua wa CUF, anaweza kuwachukua wa chama chingine kilichomo ndani ya baraza la wawakilishi.